Ishie pale pale kwa Harmonize kwa sababu mtu pekee ambaye alisababisha watu wajue kuna shida kati ya Ziki na baadhi ya wasanii alikuwa ni Harmonize. Moja ya concern ya Harmonize, alishawahi kuandika na tafuta maloya, yani wanasheria ambao wanajua mambo ya sheria vizuri, na akamention moja ya lebo ya Tanzania ambayo ni WCB, na akamention Diamond akasema yeye anaibiwa hela na Ziki na WCB. Kwa hiyo akaweka direct kabisa watu fulani ambao wanaingia direct kwenye kuchukua hela zake. Watu wakahisi labda kwa sababu alikuwa chini ya WCB, huenda kuna vitu havikufunguliwa vizuri na vitu kama hivyo, lakini ikaja kujulikana, watu wakazungumza vitu vingi kwamba kuna share ya mmiliki wa lebo ya WCB ambayo ni Diamond, ana share Ziki, na ndio maana even sio tu Harmonize, hata MB Dogg alishawahi kulalamika kuhusiana na kuibiwa baadhi ya hela Ziki na nini na nini, lakini wengi wanamtaja sana Diamond na watu wakasema Diamond ana kashare pale Ziki pale. Sasa hem, tuanzie hapo. Harmonize alikuwa anaibiwa hela na Ziki na WCB, lakini pia share ya Diamond kwenye Ziki ipoje? Na I think hilo swala hisi nitakuwa limetosha.
Lakini hapo hapo niongezee
Hana share zozote kwenye kampuni ya Ziki. Mmenipata? Nitarudia. Diamond Platinumz hana share zozote kwenye kampuni ya Ziki. So naomba after today hiyo isiwe kwenye conversation because hana shares kwenye kampuni. Nimesema kampuni yetu kuna founder anaitwa Arun Nagar, yeye ndio founder, yeye ndio CEO wa kampuni yetu, na investment imefanyiwa na Warner Music na ni Warner Music Global, so wao ndio pia wako na shares kwenye Ziki, lakini Diamond ni msanii yenye ako chini ya Ziki. So upande wa Diamond, Diamond akianza career yake alianza na Ziki. So Ziki ndio ilikuwa inamsaidia kusambaza mziki wake alipoanza na hizo vitu vingine. So tumekuwa na hiyo uhusiano na Diamond kutoka tangu alianza career yake kwenye industry. So labda ndio watu wanasema huyu ako na share Ziki, lakini hana share Ziki. Alafu upande wa Harmonize akilalamika kuhusu WCB, Ziki tunaiba mapato yake, lakini upande wangu mi naweza uliza Harmonize, na pia nishamuuliza, umesema tumeiba pesa zako, hiyo evidence ya kusema tumeiba pesa zako ipo wapi? Because kwenye Ziki kazi za Wasafi, kazi za Konde Gang, kazi za Kings Music, hakuna mwenye anafanya kazi kampuni anasambaza taarifa za kazi wasanii wengine kwenye lebo lingine. Na hiyo tumeifanya sisi kama wafanyikazi wa Ziki, pia tumesaini mkataba kwenye kampuni. So siwezi enda kwenye Harmonize nimwambie, oh Hamo, hivi na hivi inafanyika kwenye hii lebo lingine, au Kings Music hivi na hivi inafanyika kwenye lebo lingine. Ndio maana nikasema hizo claims za Harmonize, alikuwa anasema Ziki na WCB wanaiba hela zake za publishing. Kumbuka kwamba akiwa chini ya WCB, Ziki ilikuwa inafanya distribution. Ilikuwa inafanya distribution ya kazi. Na pia bado sasa hivi tunafanya distribution ya kazi. Tulisaini mkataba na WCB, ilikuwa mwaka wa 2021. Alikuwa kwenye hiyo label before that. So alikuwa anasema tulikuwa tunamuibia mapato kutoka miaka 7 iliyopita. Miaka 7 iliyopita hakuwa chini ya Ziki, alikuwa chini ya label. So shida yake ilikuwa shida na kati yake na label. Ndio maana tukashangaa tukiona kwenye mtandao anaenda kututaja. Pia tukamuuliza, unatutaja lakini hatukuwa tunafanya kazi before utoke hiyo label. Tumeanza kufanya kazi nawe ukiwa umekuja chini ya Ziki. So upande wake sijui mbona alienda kwenye mtandao kulalamika tunamuibia.
Hatujawahi muibia. Nikasema tuna system, kuna reports, tunafanya kazi na watu wake wote, Chopa, Amigo, Sam, watu wote wa Konde Gang. Tunafanya kazi nao, tuna urafiki nao. So wakiwa na changamoto yoyote, tumefungua hiyo mlango, tukawaambia ukiwa na changamoto yoyote ukuje kwetu, tutakusaidia, tutakujibu. Lakini alichukua hiyo nafasi ya kuenda kwenye mtandao. Upande wetu hatuwezi kumstopisha, tumwambie no, usiende kwa mtandao. Hiyo ndio avenue yenye alichukua. Lakini sasa tutasubiri COSOTA na BASATA. Tumewatumia kila kitu yenye tulikuwa tunahitaji tuwatumie, na sasa kesi iko nao. John, uliniuliza maswali kuhusu, oh, pia bado kulikuwa na swali la Kapasta for real Rajabu, na yeye ako na ushirikiano na Kings Music, na tuna wasanii kwenye kampuni wenye wako na hiyo competition. Ndio maana nikasema kwenye kampuni venye tunafanya kazi za wasanii kwa sasa hivi kuna team yenye tunajua pia wako na hiyo mvurutano kama wasanii. So kati yetu kama team hiyo pia tunajua, lakini tuna uwezo wa kusaidisha kazi zao. So anaweza fanya kazi za Kings, anaweza fanya kazi tuseme za Nandy kwa mfano, anaweza fanya kazi za Barnaba. Upande huu mwingine kazi za Harmonize, kuna mtu kwenye kampuni anafanya kazi za Harmonize. Upande wa Ray Vanny, kuna mtu anasaidia Rayvanny na kazi zake. So pia upande wetu tunajua kuna hiyo mvurutano za wasanii, na kwenye kampuni tunawapa hiyo hakika that hakuna mtu kwenye kampuni anachukua taarifa yako anapeleka kwenye msanii mwingine. Na nadhani hiyo ndio maana tumekuwa na wasanii wale wakubwa wao wenye nimewataja, tumekuwa nao kwa muda mrefu. Hii issue ya Harmonize ilitokea mwaka huu February, lakini tumekuwa na tukiwasiliana naye miaka mingi iliyopita. John, mambo. Swali lako la MB Dogg. Umesema MB Dogg hana mkataba na Ziiki, lakini bado tunasambaza mziki wake. So nadhani huko umefika nikizungumzia kuhusu DigiSpice na Ziiki. So nikasema kulikuwa na kampuni yenye ilikuwa inaitwa DigiSpice. DigiSpice ilikuwa inafanya kazi hapa Afrika, hata duniani, lakini pia walikuwa na ofisi hapa Afrika. Wasanii wengi kutoka Tanzania, kutoka Kenya, kutoka Uganda walikuwa chini ya DigiSpice. Lakini tukiingia kwenye industry, DigiSpice wakasema kuna sehemu wanafika hawaoni wanataka kuendelea na kazi za mziki. So tukawaambia ni sawa, tunaweza kuchukua wasanii wenye wako chini yako, alafu kuna wengine hatutawachukua. So wale wenye tulichukua, kulikuwa na criteria ya kuwachukua ndio tujue ni nani, akina nani watakuja Ziiki na kuna akina nani watakuwa terminated. So before wakuje Ziiki, wawe chini ya Ziiki, kuna mkataba tunaita novation agreement. So kila msanii yenye alikuwa chini ya DigiSpice tunawatumia novation agreement. Wakipitia hiyo novation agreement inasema tu kwamba ulikuwa chini ya hii kampuni yenye ilikuwa inaitwa DigiSpice, walikuwa wanasambaza content yako, lakini wamekuhamisha kwenye kampuni ya Ziiki. So sasa Ziiki kama kampuni tofauti ndio itakuwa ikisambaza mziki yako. So msanii MB Dogg alikuwa novated kwenye Ziiki. So akaletwa kwenye Ziiki. Lakini pia kuna wasanii wenye walikuwa terminated. So hiyo termination ni kwamba before waletwe Ziiki, DigiSpice ili terminate, lakini bado kulikuwa na mapato ya wasanii wenye walikuwa terminated kutoka DigiSpice wakija Ziiki. But because DigiSpice washa Wanaondoka na wanahamisha wasanii wao, inamaanisha Ziiki ndio inahitaji kulipa wasanii. So upande wa MB Dogg, content yake akiwa DigiSpice iliwekwa kwenye platform yenye si yake. So hii si mara ya kwanza yenye MB Dogg amekuja kulalamika. Alianza kulalamika 2020 akileta kwetu, ndio tukaangalia tukaona hiyo content yake ilikuwa kwenye platform yenye si yake, because akiwa anahamishwa ilikuwa si yake. So akaleta malalamiko, hiyo content ikashushwa. Ikishushwa kulikuwa na mapato, alikuwa analalamika, oh, kuna mapato mingi yenye imetoka. Ukienda kwenye YouTube uangalie video yenye iko pale live YouTube, iko na nadhani 1.1, 1.5 million views over 10 years ago. So ukifanya hata hiyo calculation, ukitumia estimated CPM ya YouTube na ufanye hiyo calculation, mapato yenye anakuja kulalamika Ziiki hata sio mapato yenye hiyo video imepata. Lakini tumewasiliana naye, tumemwambia hii ndio report, tumemtumia report, tumemwambia hii ndio mapato yenye imetoka kwenye video yako, tutumie account tukulipe. Amekataa, alienda COSOTA, akaenda BASATA, pia tukawatumia.